Asante, asante sana, karibu sana katika makala ambayo yamepita, mchungaji tukaanzisha topic ya kwamba wewe ni shujaa, unajua wewe ni simba, na mchungaji akafanya introduction nzuri kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo karibu tena katika makala haya ya Biblia Waziwazi.
Mhm. Mm.
Mimi ni Mama Taifa Evah Mwalili.
Mimi ni Boniface Makanda.
Alright. Na usisahau ku leave a comment, usisahau kushare na kusubscribe kwa YouTube channels.
Amen. Na kale kakengele, kuna kale kakengele.
Na uweke kale ka kengele kale wakati ambapo tunaenda hewani ama wakati ambapo tume upload unapata notification.
Ehe.
Sasa hapa hatungoji mchungaji.
Amen. Naam, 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 naam.
Sasa tunaingia huyu shujaa, huyu simba.
Huyu shujaa, huyu simba ni nani? Sasa unajua simba ama huyu shujaa tutaangalia pia katika Biblia na tuone jinsi ambavyo ilivyo.
Ehe.
Unapata kwamba nataka tutumie mfano ambao utasaidia tuweze kuelewa na mfano wetu kama kanisa leo.
Ndio.
Wacha nikwambie, mfano wetu sio Eliya, mfano wetu sio Yohana Mbatizaji, mfano wetu sio Musa.
Yes. Mhm. Mhm.
Sisi watu ambao tumezaliwa katika kizazi cha Agano Jipya. Agano Jipya inaanza wakati Yesu Kristo anakufa na kuzikwa na kufufuka.
Yes.
Na ndiposa watu wengi wanadhania Agano Jipya kwa Biblia inaanza na Mathayo.
Mhm.
Mathayo sio kitabu cha Agano Jipya cha kwanza.
Mhm.
Mathayo, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hicho ni kitabu cha historia kuhusu maisha, huduma na kifo cha Yesu Kristo.
Mhm.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Najua kuna mahali unachanganyikiwa pale. Aha, nataka hivyo. Sasa Agano Jipya inaanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ehe. All right.
Ni kwa sababu hakuna Agano Jipya pasipo kufa na kufufuka.
Mhm.
Hivyo basi Yesu Kristo akiwa anaishi alikuwa akihubiri kutoka kwa nini? Agano la Kale. Yesu alikuwa anahubiri kutoka kwa Agano la Kale.
Mm. Mhm.
Lakini sasa baada ya kufa na kufufuka, sasa akaestablish Agano Jipya.
Mm.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba wale walioishi nyakati zile kama wakina Elia, wakina Abrahamu, Biblia inasema kwamba walitamani sana kuishi nyakati zetu za leo.
Mm. Mhm. Ala.
Yes, walitamani sana. Ni kwa sababu sisi wakina Abrahamu walikuwa watumishi wa Mungu.
Ala. Mhm. Ndio.
Wakina Musa walikuwa watumishi wa Mungu.
Mm.
Wakina Elia walikuwa watumishi wa Mungu. Wewe sio mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mwana na mtumishi ni tofauti sana.
Mm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm, naelewa.
Sasa wewe ambao umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu ama mtumishi?
Mwana.
Wewe ni mwana wa Mungu. Na ndipo sisi huwa tunasema sisi watumishi wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu na tunafanya kazi pamoja na Mungu.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo usema kama mimi nafanyia Mungu kazi, unafanyaje babako kazi?
All right. All right.
Hatuwezi fanyia Mungu kazi.
All right.
Sisi we partner, tuna partner pamoja naye.
Mhm. Mm.
Tunafanya kazi pamoja na yeye. Hivyo basi mfano wetu ambao ni kielelezo cha kwanza cha kanisa leo na kanisa lote ambalo linatusikiza, kielelezo chako cha kwanza, mtu ambaye kielelezo chako sio Elia, ni Yesu Kristo.
Mhm. Ndio. Mm. Yesu. Kwa hivyo wakati tunaomba tusiombe Mungu wa Elia.
Mungu wa Elia yule alikuwa anashuka na moto, alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa anakaa mbali sana. Alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa anakuja tu kwa wakati, anafanya maajabu, anaenda. Lakini sasa Mungu wetu wa saa hizi anaishi ndani mwako.
Mm.
Popote ambapo unaenda, unaenda na yeye. Sasa tunaomba Mungu ambaye ni Yahweh, sio Mungu wa Elia tena.
Mm. Mm. Mhm.
Yahweh maana yake ni landlord, the owner of everything.
Mm.
Tunaomba Mungu ambaye ni Nisi, Mungu ambaye ni Rafa, Mungu ambaye ni Elshadai, anatenda zaidi ya kiasi.
Mhm. Mm.
Huyo ndio Mungu tunaomba leo hii, sio Mungu wa Elia tena.
Mm.
Na ndiposa Yesu Kristo wakati alikuwa anasulubiwa, kabla hajasulubiwa msalabani, akiwa katika mlima wa Mzeituni, tunaita Transfiguration.
Okay. Mm. Mm.
Biblia inasema kwamba kulikuwa watu wawili walitokezea. Wa kwanza alikuwa ni Musa, wa pili alikuwa ni Elia.
Mhm. Mhm.
Musa akasimama upande mmoja wa Yesu Kristo. Elia naye akasimama upande mmoja wa Yesu Kristo. Ilikuwa inaashiria nini?
Mhm.
Elia alikuwa ana represent manabii.
Okay.
Musa alikuwa ana represent sheria.
Mhm.
Sasa Yesu akawa katikati. Petro akasema, hapa mahali yafaa tuweke tujenge mahema matatu.
Mm.
Hema moja la Yesu Kristo, hema moja la Elia na hema moja la Musa. Lakini hakuwa anaelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini.
Mm.
Bali wakasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikizeni yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa inamaanisha nini? Kwa nini Yesu Mungu akasema huyu Mungu hakuongea kuhusu Elia, hakuongea kuhusu Musa, aliongea akasema huyu Yesu, huyu ndio mwanangu wa pekee niliyopendezwa naye, msikizeni yeye siku zote.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa inamaanisha hivi. Mungu alikuwa anasema wakati wa Musa, wakati wa sheria umepita.
Ndio. Umepita.
Wakati wa manabii, wakati wa Elia umepita.
Pita.
Sasa ni wakati wa kusikiza nani? Yesu Kristo. Maana huyu Musa alikuwa anaongea kuhusu nani?
Mm.
Yesu Kristo. Huyu Eliya utabiri wake wote ulikuwa unaongea kuhusu nani?
Mhm.
Yesu Kristo.
Mm.
Sasa yule ambaye walikuwa wanazungumzia amewasili, amefika, na ndio huyu Yesu Kristo.
Mhm. Yes. Kwa hivyo msikize.
Sasa sikizeni huyu.
Hey.
Unaelewa?
Naelewa.
Hii ndio injili ambayo tunaitwa katika wanatheolojia wanaita Christology. Hii ni injili kuhusu Kristo ambayo inaongea kuhusu kusudi la kanisa.
Mhm. Mm. Ndio.
Ikasema Musa ndio huyu, lakini sasa mambo yake, time yake imeisha. Mwenye alikuwa anaongea juu yake ndio huyu.
Mm. Mhm.
Na Eliya pia mwenye alikuwa anaongea juu yake ndio huyu. Sasa tunaabudu Yesu Kristo, tunaabudu Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4.
Ehe. Mathayo sura ya 4 ndio.
Mathayo sura ya 4. Naam. Nataka tusome kuanzia mstari wa 3 pale. Kuna kitu nataka tujifunze pale pale. Maana Yesu kama kielelezo chetu, yeye ni shujaa wa kwanza.
Mm.
Yesu ni shujaa. Yafaa ujue hivyo.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo nataka tujue vile ambavyo alishinda. Kumbuka huyu jamaa, umewahi watch mechi inaitwa wrestling, malumbano ama miereka.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wrestling naipenda, mimi naipenda sana. Na by the way nimegundua wachungaji wengi wanapenda wrestling.
Mhm.
Sikujua kwa nini.
Oh.
Hebu upigie mchungaji wote on Sunday afternoon, utapata na watch wrestling.
Ehe. Ala.
Kumbe kuna siri hapa.
Ni siri gani hii?
Ni kwa nini? Sikia hapa.
Mhm.
Huyu jamaa katika wrestling unapata mtu amepigwa, ameanguka chini mpaka unaona ni kama sasa huyu anaisha.
Mm.
Alafu referee anakuja anahesabu 1, 2.
Mhm.
Kabla hajahesabu 3 anarusha juu miguu, anaamka.
Mm. Mm.
Kama mtu kadogo kamepiga jitu, kameshinda.
Mm. Mhm.
Hivyo hivyo ndio mfano wetu Yesu Kristo.
Wow.
Akaingizwa ndani ya kaburi. Shetani akadhania sasa huyu nimemmaliza.
Amemaliza. Mm.
Wakahesabu 1, 2.
Moja.
Siku ya 3 huyu shujaa, Biblia inasema ya kwamba wale walinzi walibaki ni kama wafu.
Woo! Akainuka. Yes. Mm.
Shujaa akafufuka.
Ndio.
Yaani hakuna kile ambacho kingemzuia Yesu Kristo kufufuka.
Mm.
Na kumbuka, kama hakikuzuia Yesu, hakiwezi kuzuia wewe.
Mm. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Nakumbuka vile Mungu alisema katika Biblia, na wacha tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Mm. Mm.
Kwa mfano wetu.
Mm.
Huyu ni Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Mhm.
Kama tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kama sisi Mungu hatushindwi na tumeumba mwanadamu kwa mfano wetu, haizi shindwa.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Hebu soma Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 3.
Haya.
Inasema namna gani?
Inasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Niende 4.
Endelea.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Naam. Aha.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Naam. Naam.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Naam.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka milima ama mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Naam.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kila mwana wa Mungu ambaye ameokoka, yeye ni uzao mteule, yeye ni shujaa.
Mm.
Na yeye amebeba DNA ya Mungu.
Mm-hmm.
Na huyu mtoto akona kusudi kwa sababu gani alizaliwa.
Mm-hmm.
Wacha nikwambie, hatuwezi tukakuwa na watu wawili identical.
Mm-hmm. Mm.
Tuko na Eva wawili wa identical, fingerprints zinafanana, uso unafanana, kusudi ni the same.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Itabidi mmoja afe ili mwingine atimize kusudi la mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ukiona uko peke yako una exist, inamaanisha uko na kusudi ambalo inabidi ulitimize duniani.
Amen. Amen.
Hakuna mtu ambaye ameumbwa bure.
Mm.
Tumeumbwa na kusudi la Mungu.
Mm-hmm.
Unaona?
Ndio.
Sasa unapata kwamba hii ndio inafanya hata identity. Unapata kwamba vita, adui ambaye anataka kuua shujaa, anataka kumuua kwa sababu ya ile kusudi ambalo anataka kutimiza katika maisha.
Mm. Mm.
Unapata kwamba wakati jitu linafaulu kuharibu huyo shujaa, limemaliza mpaka destiny na limemaliza maisha ya watu wengi.
Yes. Mm. Mm.
Unaelewa? Sasa unapata kwamba ili sababu huyu mtu ambaye amezaliwa kutimiza makusudi ya Mungu, leo hii ndio tunamuita shujaa.
Mm. Ndio.
Na je, huyu shujaa ni nini huwa inaua mashujaa? By the way, wacha nikuambie, kuna mhubiri kwa jina Myles Munroe alifariki, aliaga, lakini alisema kuna mambo alisema muhimu sana.
Mm. Mm-hmm. Yes, yes, yes. Mm. Mm. Mm.
Akasema kwamba mahali patajiri sana duniani ni makaburini.
Mm-hmm.
Na akasema ni kwa nini makaburini ni matajiri, ni mahali patajiri?
Mm.
Ni kwa sababu hapa ndipo marais ambao hawakufanyika kuwa walikufa kabla hawajakuwa marais. Waandishi walikufa kabla hawajakuwa waandishi. Waimbaji, wasanii, viongozi walikufa kabla hawajawa. Hivyo basi hiyo nguvu zote, huo uweza wote ulibaki mahali pale. Na tabia ya adui siku zote ni kutafuta kuua shujaa kabla hajatimiza mambo yale, ili ufe pasipo kutimiza. Maana wakati wote unatimiza makusudi, jina la Mungu linatukuka na unapata kwamba unazuia ama unastopisha kazi ya shetani na utukufu wa Mungu unajulikana.
Mm.
Yesu alipozaliwa, adui alianza kumtafuta kumuua.
Mm.
Hakuwa amefanya muujiza wowote.
Mm. Mm.
Alikuwa anaanza kumuua kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anajua huyu jamaa nikimwacha ni nini atafanya.
Mhm. Mm. Ndio. Ni shujaa huyu.
Ni shujaa huyu. Kwa hivyo wakati mwingine adui anapokuattack, huyu Ivan nikimpa muda, huyu atanipeleka mahali pabaya sana, huyu ataniangamiza.
Ah, ah. Yeah. Mm. Mm.
Na ndiposa anakuja na njia zote na mbinu zote, anakupiga bila hata kuangalia, anakupiga kona zote, anakushambulia kwa sababu anaangalia huyu jamaa ni shujaa, tumvunje mikono ili asitimize kusudi lile ambalo Mungu amempa.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Aha.
Tumtoboe macho ili asione ni wapi ambapo anaenda.
Mm.
Tumkate miguu ili movement zake ziwe za polepole.
Mm. Mm.
Tumnyime kazi ili alemazwe, aanze kubeg ili Mungu wake aaibike.
Mm. Mm. Hey. Hey.
Tumnyang'anye hivi. Sasa sikia, kusudi lote la adui kupiga mtu wa Mungu, kumnyang'anya kazi, kumfuruga, kufanya nini, ni kwa sababu wanataka kuua jitu lililo ndani mwako.
Yeah. Mm. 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 Na unajua hiyo ni point nzuri sana kwa sababu wakati mwingine unapoona unapitia mambo kama yale, changamoto zimejaa, umepigwa right, left, center, sijui wapi.
Naam. Naam, naam. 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 Yes, yes.
Sasa unafaa ujue ya kwamba wewe unapigwa kwa sababu wewe ni shujaa.
Sasa hapo ujua kwamba shujaa aliye ndani mwangu ndiye anapigwa.
Ehe. Ndio.
Yaani kile kinachofanyika, adui anataka uwafye mimba ambayo umebeba. Yaani ufanye kitu kinaitwa abortion.
Mm. Abortion.
Maana ndani mwako kila shujaa amebeba kizazi, amebeba majukumu, amebeba destiny.
Mm. Mm. Mm.
Sasa adui anataka uabort kile ambacho umebeba kabla ya wakati wake.
Ndio. Hey. Ah, tumekataa.
Sasa wakati adui anakugonga, hana haja na ile uchungu unatoa na ile machozi, kile ana target ni kile ambacho umebeba.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati alikuwa anapiga Yesu Kristo, haja yake ilikuwa ni kuangalia ukombozi wa ulimwengu ambaye Yesu Kristo alikuwa ameubeba.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa huo ukombozi wa ulimwengu ndio shetani alikuwa after.
Mhm.
Na ndiye akasema huyu nitammaliza hivi, huyu nitamgonga hivi, huyu nikimgonga hivi, maana huyu nikimwachilia vile naona akiendelea, huyu naona akiinua Mandela, naona Mandela akiwa mmoja wa falme.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa ili Mandela sio mfalme, lazima nipige huyu ili asimpeleke Mandela shuleni aka achieve destiny yake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni kile tumebeba kinasababisha tunatakiwa.
Mm. Hmm.
Sasa adui anaona, akijua kwamba hawezi piga destiny yako, maana destiny umekazania, umeishikilia, anaamua kugonga wewe mikono ikatike.
Ndio. Mhm. Ndio.
Ili mikono yako ikikatika kama shujaa, utashindwa kutimiza destiny yako.
Mhm. Mm. Wow. Wow. Hiyo ni deep sana.
Hii ni deep sana.
Na lazima tujue.
Na ndiposa watu wajue ni kwa nini wanatakiwa.
Yeah. Ndio.
Unatakiwa kama, by the way, ukiona unaenda tu safari na ukutani na shetani, geuka urudi.
Mm. Mm.
Kuna uwezekano mnaenda njia moja wote na ndiposa hamkutani.
Mm. Moja. Ehe.
Sasa ukitaka kujua mnaenda kinyume, utaanza kuona unagongana kila wakati, anakugonga mabega, anakugonga kila mahali.
Mm. Mm.
Ni shujaa anataka apigwe ili kile ambacho kiko ndani mwake kitoke.
Mm. Ndio. Kito.
Sasa tunapoenda katika sehemu nyingine, tutaweza kuonyesha watu huyu adui.
Mm. Mm.
Nataka pia u-identify. Unajua usipo identify adui wako, utakuwa unakula naye kwa sahani na umjui.
Mm. Yeah. Ndio, anakugonga tu na ako hapo.
Anakugonga tu na uko tu pale. Na ndiposa Yesu alimuidentify Yuda mpaka akajua, akamwambia wewe fanya hivi.
Aha. Mm.
Fanya kile ulikuwa unataka kufanya haraka haraka.
Maliza, ndio.
Maliza haraka, maliza haraka.
Mm. Mm.
Unapojua ya kwamba shetani anakusongesha karibu na hatima yako, utamwambia fanya hivi bro, endelea na kazi yako unafanya.
Mm. Yeah, umalize.
Wacha nikwambie, kila mtu ambaye ako na destiny, kila shujaa, vita vya hapa na pale haviwezi vikaua kile Mungu ameweka ndani mwako.
Mm. Yeah. Mm. Hallelujah.
Kwa kila vita wanapiga, watakuwa na kusongesha karibu na hatima yako, karibu na hatima yako, karibu na hatima yako.
Ndio. Mm. Mm. Karibu. Mm.
In fact, watakuwa wanarahisisha safari yako ya kufikia hatima ya maisha yako.
Mm-hmm. Wow. Wow. Hey, Hapo wacha tufike tu hapo tu.
Hallelujah.
Hivyo vile ambavyo mchungaji amemaliza.
Amen.
Tufike hapo.
Amen.
Kindly share, leave a comment, subscribe, ita wengine, tazama nao hii video.
Yes. Yes. Yes.
Maana kuna kitu ambacho Mungu anatenda. Kwa hivyo wacha tufikishe hapo kwa leo.
Amen. Amen.
Na Mungu akutende mema kabisa.
Amen.
Imekuwa ni Biblia Waziwazi nikiwa mimi Mama Taifa Evah Mwalili.
Boniface Makanda.
Asante.
Amen.